Mwanasiasa wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye ataendelea kusalia kizuizini licha ya uamuzi wa wiki iliyopita wa mahakama ya juu ambayo ilitamka kuwa kinyume cha sheria kwa mahakama ya kijeshi kusikiliza kesi za raia wa kawaida. Kutoka Kampala, mwanahabari wetu Kenneth Lukwago ametutumia ripoti ifuatayo.
Kwa siku mbili zilizopita, mawakili wa Dr. Besigye na Haji Lutale wakiongozwa na Bi Martha Karua wameshinikiza kuachiliwa kwao bila mafanikio.
Dr. Besigye and Mr. Lutale
Dr. Besigye na Haji Lutale wanazuiliwa kinyume cha sheria katika gereza la Luzira. Tunawaomba wahusika watii amri halali na wafanye wanachotakiwa kufanya.
The lawful orders and do what they need to do.
Wasiwasi huo huo ulitolewa bungeni, lakini mwanasheria mkuu Kiryowa Kiwanuka alisema bado hawajahitimisha, hasa kuhusu kuhamisha kesi kwa mahakama za kiraia kama ilivyoamriwa na mahakama.
I have also written to the Honorable the Chief Justice to advise us on the person with whom the DPP ought to determine the appropriate court to handle the matter.
Nimemwandikia jaji mkuu ili atushauri kuhusu mtu ambaye mkurugenzi wa mashtaka anapaswa kushirikiana naye kuhamisha kesi za kiraia na kuamua mahakama inayofaa kushughulikia masuala hayo.
Should liaise the purpose to handle the matter.
Rais Yoweri Museveni hakukubaliana na uamuzi wa mahakama na kusema kuwa majaji hao walikosea kutupilia mbali mahakama za kijeshi zenye manufaa. Kinara wa upinzani Robert Kyagulanyi ameitilia shaka msimamo huo.
You saw Museveni's response. He has no respect for rule of law whatsoever.
Uliona majibu ya Museveni na hana heshima kwa utawala wa sheria.
We continue to demand for the immediate release of all political prisoners.
Tunaendelea kudai kuachiliwa mara moja kwa wafungwa wote wa kisiasa.
Our immediate release of Dr.
Tunadai kuachiliwa kwa Dr. Kizza Besigye.
Kizza Besigye. Dr. Kizza Besigye.
Kuendelea kuzuiliwa kwa washukiwa waliokuwa na kesi katika mahakama ya kijeshi kumesababisha mjadala. Mahakama Kuu inatarajiwa kuingilia kati tena kutoa mwongozo wa mwisho.
Tukisalia nchini Uganda, mhasibu mkuu wa serikali Lawrence Semakula pamoja na maafisa wengine wanane katika wizara ya fedha wamekamatwa hapo jana kwa tuhuma za wizi wa dola milioni 16 ambazo zilitengwa kulipa mkopo kutoka Benki ya Dunia na Benki ya Kufadhili Maendeleo barani Afrika. Turudi nchini Kenya. Mahakama ya rufaa imetamatisha kusikiliza kesi ya waathiriwa 8 waliodhulumiwa kingono wakati wa vurugu mbaya za uchaguzi wa mwaka 2007. Douglas Omariba amekuwa akifuatilia kesi hii na hii hapa ripoti yake.
Waathiriwa hao kupitia wakili wao Willis Otieno pamoja na mashirika ya kupinga dhuluma dhidi ya wanawake wanawataka majaji watatu wa mahakama hiyo kuagiza serikali kuwalipa fidia na kuiwajibisha kwa kushindwa kuzuia vitendo hivyo.
It is our case that the state's culpability extends to also those who are violated by non-state actors.
Ni ombi letu kwamba hatia ya serikali inajumuisha pia wale walionyanyaswa na watu wasio maafisa wa serikali, na hili ni muhimu kwa sababu serikali ilifaa kutumia intelijensia kuchukua hatua za kuzuia, kuchunguza visa hivyo, na muhimu kabisa kuwapa waathiriwa msaada wa kisaikolojia.
And this, my lord, is important. The state ought to have relied on intelligence reports that it received. They ought to have taken measures to mitigate. They ought to have investigated. They ought to perpetrators. And more importantly, they ought to have provided psychosocial support.
Katika uamuzi wa kihistoria wa mwaka 2020, Mahakama Kuu jijini Nairobi ilipata serikali na hatia pale waathiriwa walinyanyaswa na maafisa wa polisi au kuripoti matukio hayo, lakini hatua madhubuti hazikuchukuliwa. Waathiriwa wana walipewa fidia ya dola karibu 31,000 ya mahakama hiyo. Wakili Tina Alai anazungumzia umuhimu wa uamuzi wa rufaa hiyo kwa waathiriwa.
Ni matumaini yetu mahakama itakubali rufaa hii na kuweka wazi kwamba serikali ina jukumu la kulinda haki za manusura hawa na manusura wote wa unyanyasaji wa kingono ili wapate haki.
That the court will allow the appeal and affirm the state's obligations to protect and uphold the rights of these survivors and all survivors of sexual violence committed to justice and reparation.
Uamuzi wa rufaa hiyo umeratibiwa kutolewa tarehe 11 Aprili mwaka huu.
Nchini Burundi, madaktari watano wanazuiliwa na kitengo cha intelijensia baada yao kuacha kazi kwa msingi ya kushindikana mazungumzo ya kupata nyongeza ya mshahara. Umoja wa Mataifa unasema ongezeko la machafuko katika majimbo ya Darfur Kaskazini na Kusini yamesababisha athari kwa raia, ikiwemo vifo na watu kuhama makazi yao, hali inayozidisha wasiwasi kuhusu hali ya kibinadamu kwenye taifa hilo. Stephane Dujarric ni msemaji wa Umoja wa Mataifa.
As hostilities continue across the country, civilians there also face the threat of explosive remnants of war.
Mwaka huu zaidi ya watu milioni 13 nchini Sudan wanahitaji msaada ili kukabiliana na matishio ya milipuko, lakini ufadhili wa kukabiliana na hili bado ni mdogo.
OCHA also stresses that under international humanitarian law, parties to the conflict have a clear obligation to refrain from directing attacks against civilians and civilian objects, including vital infrastructure.
OCHA inasisitiza kuwa chini ya sheria za kimataifa za kibinadamu, pande zinazohusika katika mzozo zina wajibu wa wazi wa kujizuia kutekeleza mashambulizi dhidi ya raia, mali na miundombinu muhimu.
They must take constant care to spare whether they're carrying out attacks or defending against them.
Ni lazima wachukue tahadhari kuwalinda, ama iwe wakati wanashambulia au wakati wanajilinda.
Sauti yake Stephane Dujarric, msemaji wa Umoja wa Mataifa. Ali Bilali, hivi tunazungumzia nini kwenye habari rafiki?
Namna kushukuru. Juhudi za kutafuta suluhu ya mzozo wa mashariki mwa DRC zinaendelea wakati huu. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika wakishindwa kuonyesha msimamo wao kuhusu mvutano uliopo baina ya Kigali na Kinshasa, wakiishia tu kutoa wito wa mazungumzo. Unafikiri kwa nini Umoja wa Afrika umeshindwa kuonyesha msimamo wake kuhusu mzozo huo? Kwa nini Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeshindwa kuichukulia vikwazo nchi ya Rwanda?
Wakati dunia ikiendelea kujikita zaidi katika ulimwengu wa kidijitali, mitandao ya kijamii inaelezwa kuwa inaweza kuchukua muda wako mwingi na kukujenga tabia ya kuwa mtu mwenye wasiwasi au kukubalika na wengine. Akizungumza na BBC, bilionea Bill Gates, mwanzilishi wa kampuni ya Microsoft, amesema pia watoto wanapaswa kulindwa kutoka katika mitandao ya kijamii na kusema kuwa Australia imefanya jambo la busara kupiga marufuku watoto walio chini ya miaka 16 kutumia mitandao ya kijamii. Ametahadharisha kuwa makini na jinsi inavyotumika. Nimezungumza na Muhdin Issa Michuzi ambaye alikuwa bloga wa kwanza nchini Tanzania na mmiliki wa Michuzi Blog, pamoja na Shadrack Matata ambaye ni mtaalamu wa masuala ya teknolojia, na nimeanza kwa kuwauliza iwapo wanakubaliana na kauli ya Bill Gates.
Ningependekeza tuifikie mada hii kutoka kwa pembe ya udhibiti uliobinafsishwa. Tunafaa kuzingatia na kukagua kwa karibu asili yaliyomo katika mitandao ambayo watoto wetu wanatumia, kama ilivyo katika sekta ya filamu ambapo maudhui yanakadiriwa kulingana na umri.
Naam, na kauli yako Muhdin?
Niko katikati katika hilo, hasa ukizingatia kwamba huyo mtu ama bwana Bill Gates ndio katika watu walioleta hizi teknolojia, na sasa hivi kama tulivyosikia katika akili mnemba ama artificial intelligence imeweza ikapitiliza walivyotengeneza, ikawa inaleta madhara. Kwa hiyo kitu mwafaka ni kutafuta mbadala wa mitandao ya jamii, sababu hatuna mbadala sasa hivi katika mambo ya jamii. Vitabu watu hawasomi sasa hivi, kila mtu kwenye mtandao. Kwa hiyo unapopiga marufuku mtoto fine, atakaa baada ya miaka 16 atarudi kule kule na anaweza akawa mgonjwa zaidi. Kwa hiyo huu ni mrefu, ni mkubwa na mpana, kama ambavyo akili mnemba inavyoumiza kichwa.
Naam, kwa hivyo unasema haitawezekana kwa watoto kuzuiwa kikamilifu kutumia mitandao ya kijamii.
Utaweza kumzuia akiwa nyumbani. Je, akitoka, kama umemkataza asiguse simu, anakuwa na marafiki zake shuleni ama shuleni pale ana laptop ama ana kompyuta, kwa hiyo inakuwa pale pale. Kwa hiyo ni kutafuta ni njia gani ya kuwa na maudhui salama. Mimi nadhani ingeanzia hapo, kwa inasaidia zaidi kuliko kusema kumkataza mtu, lazima ataitafuta. Sijui inaeleweka
Ndiyo, inaeleweka. Na labda nikija kwako Shadrack, kuna athari zozote ambazo zinatarajiwa kwa kuzingatia maisha ya sasa ya kidijitali kama alivyosema Muhdin?
Ni vigumu na karibu haiwezekani kuwazuia kabisa watoto kuifikia mitandao ya kijamii kwa sababu kanuni ziliomo ama programu zinazotumika kuzuia yaliyomo kulingana na umri hutegemea sana data ama information ambayo au watoto watapeana wakati wanapojiunga na mtandao. Kwa hivyo ikiwa mtoto ataweza kudanganya umri wake, itakuwa ngumu kumzuia kuingia katika mitandao ya kijamii. Pia kisaikolojia, mazingira yana jukumu kubwa katika kushawishi michakato yetu na mawazo.
Muhdin, wakati Australia ikitangaza kupiga marufuku watoto chini ya umri wa miaka 16 kutumia mitandao ya kijamii, baadhi ya makampuni ya teknolojia nchini humo yalipuuzilia mbali marufuku hiyo kwa madai kuwa hatua hiyo imepitwa na wakati na kwamba changamoto za karne ya 21 hazitatuliwi na mawazo ya karne ya 20. Unazungumziaje kauli hiyo?
Hiyo? Mimi naunga mkono 100% kwa sababu nitakupa mfano. Mimi vijana wanakuja wananiuliza kutaka kulinganisha enzi zetu sisi tulipokuwa waandishi ambao tumechangamka na sasa ambao tume umri umekwenda, wanatuuliza au wanataka kujua tulifanyaje kazi wakati ule na sasa. Nikamwambia bwana, kama alivyosema marehemu Ali Hassan Mwinyi, kila muda ni kitabu chake. Kwa hiyo hatuwezi kuishi kizamani kisasa, ama hatuwezi kisasa tukaishi kizamani. Nasema hivyo kivipi? Sisi tulikuwa tunaandika ama tunafanya tafuta habari kwa kutumia kichwa ama kwa kupiga simu.
Sasa hivi kila kitu kiko mkononi. Kwa hiyo mimi narudi pale pale tena, dawa sio kuzuia, dawa ni kutafuta njia ama kufanya mikakati kama inavyofanywa sasa hivi kwenye akili mnemba.
Shadrack, unakubaliana naye?
Ya, nakubaliana nao sababu kuna maudhui mengi ya manufaa na ya kuelimisha yanayofaa. Pia sasa kuna teknolojia ya hali ya juu, akili bandia ama artificial intelligence ya hali ya juu ya kuchuja na kupendekeza na kubinafsisha maudhui ambayo ya watoto tofauti na kulingana na umri wao. Kwa hivyo kwa sasa hivi ni rahisi kupendekeza ama to moderate content kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 16.
Labda tukiangazia kuwa mataifa makubwa wapo mstari wa mbele kuunda sheria kujaribu kudhibiti na kutoa ulinzi kwa watumiaji wa mitandao hasa watoto. Serikali nyingi za Kiafrika zinaonekana kujikita zaidi katika udhibiti wa mitandao ya kisiasa, huku athari za kijamii kutoshughulikiwa inavyostahiki. Je, sheria za kiwango gani zinafaa kuundwa na kutekelezwa na serikali ili kuwalinda raia wake kutokana na athari za kijamii na kiuchumi zinazoletwa na matumizi mabaya ya mitandao?
Kwa kweli ni swali ambalo ni gumu kulijibu, kwa sababu mimi niko pale pale, yaani sawasawa na kuilinda bahari. Bahari ya Hindi ni kubwa sana. Sasa hatujazungumzia sheria kila, je, utalinda bahari yote?
Kwa hivyo kusiwepo na sheria yoyote za kudhibiti ama kuwalinda raia kutokana na athari zake.
Kudhibiti ni kitu muhimu, kwa sababu sasa hivi tunazungumza uandishi wa kiraia, wanasema citizen journalism. Sasa hivi kila mtu ni mwandishi wa habari, kwa hiyo ipo na adhabu kali kwa mtu ambaye anatumia vibaya hiyo dawa.
Ehe, na Shadrack kwako.
Sababu tunazungumzia watoto, ni kama kusema watoto wasivuke barabara wakienda shuleni, maana wanaweza wakagongwa na gari wanapojaribu kuvuka barabara. Haiwezekani. Ni kudhibiti, lakini si kupiga marufuku. Kuna haja ya mipango ya ushirikiano zaidi unaoungwa mkono na serikali na mashirika ya kiraia. Namaanisha serikali zinapaswa kutunga sheria za kidijitali ambayo inalinda raia na kuheshimu haki za kimsingi. Uundaji wa sheria na kanuni hizi inapaswa kujumuisha washikadau wote, sana sana wahusika wa zingine za kiteknolojia, na sio wasimamizi ama regulators peke yao ama wabunge peke yao.
Nakubaliana naye kabisa kwamba hiyo elimu ishuke mpaka chini huku, itengenezwe sasa kama ambavyo hadithi za rejea zinavyotengenezwa kwa ajili ya akili mnemba ama artificial intelligence. Isiishie kwenye watu wa siasa, isiishie kwa wanasayansi, isiishie kwa watu wa juu.